Naendelea kuonesha live nikiwa natengeneza kitu, na leo nipo na ile radio hapa. Ile radio ni Rising. So mwenye nao pia amekuja hapa amesema ile radio haiwaki. So tunaenda kuifungua tuone kwa nini haiwaki. Lakini kabla sijaenda kuifungua, twende tujaribishe kuiwasha tuone je kweli haiwaki. Hapo nimeweka kwenye umeme, alafu na wash. Yes. Oh, radio mbona inawaka? Ah, radio inawaka. Itakuwa imewaka uongo uongo. Labda tuweke mziki tuone. Radio inawaka na inaimba. Na inaimba, labda tuongeze sauti. Ah, okay, by the way, twende tukaifungue tuone. Naona hapa japokuwa yeye sema haiwaki, lakini naona inawaka. Lakini sijaelewa shida nini. Ngoja twende tukaifungue tuone. Hapo nishaifungua, na huku ndio upande wa ubao, na tena kuangalia mbele. Tena kuangalia lakini ukiangalia huku hapa naona kuna hii ni nini hapa? Kama vile nilisema kwamba unapofungua kitu observe kwanza kwa macho, usikimbie tu kurekebisha tatizo. Hebu ikague kwa macho sehemu kadhaa kadhaa. Kwa mfano ukiangalia kwa makini hapa naona hapa kuna hii kama ni kapasta hii. Sio kama hii ni kapasta hii. Umeona imefumuka kabisa. Hapa kuna hii kapasta imefumuka. Yeah. Mpaka maganda yake hamna, labda maganda yake. Yeah. Tuangalie. Yes. Kuna maganda yake haya hapa. Umeona maganda ya kapasta. Pasi. Hii kapasta ni sijui volti ngapi. So hii karatasi halionekani vizuri, lakini nikiangalia hapa naiona 10, lakini naiona 3. Kwa hiyo hapa mimi ndashumu ni volti 10. Ndashumu tu volti 10. Yes. Naenda kuitoa kabisa hii kapasta ambayo imepasuka. Hapo nimeshaitoa kapasta. Nimeitoa kabisa hapo ambapo ndo hii hapa. Hii hapa imepasuka kabisa. Naenda kuweka hii hapa. Naenda kuweka hii hapa volti 16, lakini microfarad 220. Ndio naenda kuiweka pale. Sehemu yenyewe hii hapa. Ndio kama mnaona hapa. Hapa. Ndio penye naenda kuiweka. Nishaiweka hapo. Tunachoenda kukifanya hapo sasa ni kujaribisha tu tena. Kujaribisha tena vizuri. Maana ukiangalia tena, maana ukipitisha tena macho sehemu nyingine kama mnavyoona hamna sehemu ambayo ina shida. So tutaenda kujaribisha tena kwa mara nyingine.
Imebasti tena ba. Kweli kweli radio haiwaki. So mpasuko huo. Lo, ina maana ile radio ina shida. So tutaenda kuangalia shida wapi kwa pamoja, mimi na nyinyi hapa.